Kiti cha Petro, mamlaka ya Petro. Na tunaambiwa, tumesikia katika Injili, Yesu alipomweka Petro kuwa kiongozi, alimpa funguo, mamlaka makubwa ya kufunga na kufungua. Kwa nini Yesu aliona kuna umuhimu wa kuwa na kiongozi wa namna hiyo? Ni kwa sababu alitaka kuhakikisha kwamba yale aliyofundisha na kutenda yanatekelezwa jinsi inavyotakiwa. Kuwepo mtu daima ambaye atahakikisha mafundisho sahihi yanatolewa katika kumfuata Mungu. Kwa hiyo kubwa analotusaidia nalo Baba Mtakatifu Petro na wale wote waliomfuata pamoja na wale wanaomsaidia, tumesema ni ukulu, ni ofisi, yani maaskofu. Kazi yao kubwa hiyo ni kutunza umoja wa kanisa. Kutunza umoja wa kanisa, hilo la msingi kabisa. Na wale wote ambao walijimegua kutoka kanisa Katoliki wakawa hawasikilizi tena maagizo ya kiongozi mkuu, mara nyingi sana wamejikuta wanafanya mambo mengine ambayo unayashangaa tu. Kwanza wanakuwa na shida ya kumeguka, kwa sababu ukishakosa kiongozi mkubwa anayetoa maelekezo nini kifanyike, kila mmoja anajiona kwamba mawazo yake ni sahihi, na matokeo yake ni huo mgawanyiko usioisha. Kila siku mmoja kama haridhiki na kiongozi wake anavunjika, anaanza kanisa lake. Kwa hiyo la kwanza hilo ni la umoja, lakini la pili, kulinda mafundisho sahihi ndio kazi ya pili ya ofisi ya Baba Mtakatifu. Maana yake nini? Ukisikiliza wengi wa wanaohubiri nje ya kiongozi huyu mkuu, wanakuwa na mawazo tofauti na ya ajabu sana wakati mwingine. Mtakumbuka Dodoma alitokea mhubiri mmoja hivi, mnamfahamu jina, sitamtaja. Yeye akaona kwamba ili ibada inoge na vijana waje kwa wingi, ninapofanya ibada nianze kwa sala kidogo, alafu ikifika wakati wa Katoliki wanapotolea sadaka, mimi naleta kreti za bia nagawa, vijana wanakunywa. Na kweli akafanya hivyo. Kwa hiyo wakati vijana wanakuwa wanavizia tu, ule wakati wa bia unapoingia, vijana wanasema barabara, hii ndio ibada. Lakini kweli ni sahihi kwenda kulewa kanisani? Lakini alipata wafuasi na aliweza kuendelea kwa sababu kulikuwa hakuna mtu wa kumkemea na kumwambia unachofanya si sawa. Umeona umuhimu wa kuwa na Baba Mtakatifu na uongozi wa kanisa ulio mmoja. Au wengine nimeona katika mitandao kuna mahubiri fulani hivi ambao wamejitokeza wanafanya vitu vya aibu kabisa kanisani, vya aibu ambavyo hata kutoa mfano hapa si thubutu, lakini wanadai wanafanya ni mitume, ni manabii, wametumwa na Mungu. Mambo ya ajabu, ya aibu. Na mwingine huyo akihubiri akichoka, anawaambia waumini wake walale hivyo kama majani, alafu anapita juu anakanyaga juu yao, na watu wanafurahi tu, wanaona sawa. Lakini kama huna kiongozi wa kuhakikisha mambo yanakwenda ndivyo sivyo, mambo yanajitokeza ya ajabu na ya aibu sana. Na wengine wanafanya mambo ni kama waganga wa kienyeji kabisa. Mmoja alikuwa anawaambia waumini wake waende sokoni wakusanye udongo ambao umekanyagwa na watu wengi, walete awafanyie mambo mazuri. Uganga wa kienyeji kabisa huo. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tuone fahari kwamba tuna uongozi katika kanisa unaodhibiti Mafundisho ya sahihi ya Bwana wetu Yesu Kristo yaendelee. Kwa hiyo kwa nafasi hii nawaalika wote tumuombee Baba Mtakatifu afya njema, mtuombee na sisi tunaosaidiana naye tuweze kupata mawazo sahihi na kubaki katika mstari ulio sahihi na kuwaongoza ninyi katika mstari ulio sahihi.